Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu. Ni sehemu ya 46. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, katika sehemu hii tutaangazia masala ya huzuni, misiba na hasara. Ama tukifasiri tunazungumzia kuhusu grief, loss and bereavement. Huzuni ni tukio la asili. Tukio hili la kihisia kwa kufiwa na mtu wa karibu, pengine katika familia au rafiki au katika mahali pa kazi. Huzuni inaweza pia kutokea baada ya ugonjwa mbaya, ugonjwa thakili, ama pengine upate huzuni baada ya talaka ama kuachwa, au hasara nyingine yoyote, hasara katika biashara, pengine nyumba iteketee na kadhalika. Huzuni, ewe mwanajamii, ni ya walimwengu wote. Lazima katika wakati fulani kila mtu atakuwa na angalau tukio moja la huzuni. Huenda ikawa kutokamana kwa kifo cha mpendwa, ama kupoteza kazi, au pengine mwisho wa uhusiano, au mabadiliko yoyote ambayo hubadilisha maisha, hata kama ulikuwa unayajua. Ewe mwanajamii, katika ulimwengu wa kisaikolojia tunasema kwamba hasara, huzuni na msiba kawaida inapitia steji tano ama hatua tano. Hatua ya kwanza tunaiita kukataa ama denial. Hatua ya kwanza tunaiita, yani ule kuna msururu fulani pale utakapokuwa umepata hasara ama umeingia katika huzuni ama katika msiba wa aina yoyote ile, basi kawaida unapitia hizi steji tano ama hizi hatua tano. Ya kwanza tunasema inaitwa stage ya kukataa ama tunaisema denial. Kawaida huzuni inaleta hisia nyingi sana. Sio kawaida kujibu hisia kali, na haswa katika kupoteza ama kuondokewa, huwa mara nyingi ni mambo ya ghafla. Kwa hivyo kwa kujifanya kuwa ile hasara iliyotokea ama pale utakapokuwa umetokewa na ile hasara, mara nyingi ni wepesi kwa akili yako kukataa. Utakumbana na huzuni nyingi kawaida. Kwa hivyo hii kukataa ni safari ya huzuni, na inaweza kuwa ni safari ngumu sana. Kama kwa mfano, pale utakapokuwa umeachika ama katika talaka, pale utakapokuwa mwenzako amekuacha, hana haja tena na wewe ama amekutaliki. Kwa mfano, wakati utakapokuwa uko katika stage hii ya kwanza ya kukataa, pale utakapoachwa unasema hawa pengine mume wako ameudhika tu, lakini kesho atanirudia. Kwa hivyo unakataa. Talaka imepita, lakini unasema kesho atanirudia. Ama pengine huzuni iliyoletwa na kupoteza kazi, pengine useme walikosea, wamenifuta kazi, lakini na hakika siku leo haitaisha, utanipigia simu, na ili hali usipigiwe simu kurudishwa kazini. Ama pengine umefiliwa na mpendwa. Katika hali hii ya kukataa utaweza kusema hajenda, hajafariki, wakati wote atatokea, wakati wote atafungua macho, pengine hata maiti yake iko mbele yako. Ama pale utakapokuwa pengine unaambiwa una ugonjwa thakili, unaweza kusema haya matokeo ya lab ama huyu daktari amenidanganya, kwa hivyo lazima niende kwa daktari mwingine. Unakuwa kila daktari unayokwenda unaambiwa uko na huo ugonjwa. Kwa hivyo hili ni kawaida wewe mwanajamii kupitia mtu ambaye amepata hasara, huzuni na msiba, na inategemea mtu mmoja hadi mwingine. Wengine huwa wanapitia hatua hii ya kwanza, wanakaa hapo kwa muda mfupi, pengine kwa masaa ama kwa siku moja ama kwa masiku kadhaa.
Na kuna wale ambao wanachukua muda mrefu na kuna wanaochukua muda mfupi katika hii stage ya kwanza. Halafu utakapokuwa mtu namna ile ametoka katika stage ya kwanza, basi anaingia katika stage ya pili, tunaiita anger ama hasira. Hapa baada ya kupata ile hasara, huzuni ama msiba, huwa kawaida katika cha pili, hichi kifungu cha pili, ni ile hasira inaficha zile hisia nyingi na maumivu ambao umebeba baada ya kupoteza mtu, baada ya kupoteza kazi na kadhalika. Hasira hii inaweza mara nyingi kuelekezwa kwa watu wengine, kama vile mtu aliyekufa. Unaweza kumlaumu yule aliyokufa, ama unalaumu mtalaka wako, au unalaumu bosi wako wa zamani. Unaweza hata kuleta hasira kwa vitu ambavyo haviko na uhai ama vitu vilivyo na uhai. Sio kila mtu atapitia hatua hii ya huzuni. Wengine wanaweza kukaa hapa kwa muda. Hata hivyo, hasira inapopungua, unaweza kuanza kufikiria kwa busara kuhusu lile tatizo ambalo lililokutokea, ima ni hasara, huzuni ama msiba. Kwa mfano, pale utakapokuwa umewachwa ama umepewa talaka, pengine utoe kauli kama ninamchukia yule alionitaliki, ama atajuta kuniacha, hatapata mke kama mimi, ama hatapata mume kama mimi. Kwa hivyo hii ni hasira. Ama pale utakapokuwa kwa mfano umepoteza kazi, pengine utaanza kutoa kauli za kusema watashindwa kufanya vile kazi mimi nilivyofanya, hata wakaandika mtu gani, hawatapata mtu atakayeweza kufanya kazi kama mimi. Ama pengine katika kifo cha mpendwa, utoe kauli kama kwa mfano ikiwa alikuwa anatujali sisi, basi asingekuwa ametuondokea. Unapeleka hasira kwa yule aliofariki, kwa nini kufanya jambo hili? Lau ingekuwa hakuenda pale basi asingepata ajali na kadhalika. Ama pale utakapokuwa umepata ugonjwa thakili kwa mfano, utaanza pengine kulaumu, kuwa na hasira kwa pengine hali yako ya kimaisha ndio ilokufanya upate ule ugonjwa na kadhalika. Kwa hivyo katika hii stage ya pili ama hatua ya pili ya hasira ama anger, kuna wale ambao watachukua muda mfupi hapa na kuna wale ambao wanachukua muda mrefu katika kipindi hichi cha pili cha baada ya kupata hasara, huzuni na msiba. Halafu kuna kipindi cha tatu ama hatua ya tatu ama stage ya tatu, tunaita bargaining ama tukifasiri majadiliano, wakati wa ule huzuni ilisho baada ya kupita ama msiba ama hasara. Unaweza kujikuta ukitengeneza kauli nyingi za lau ingekuwa, kama ingekuwa, hata hivi. Unaanza kutoa njia nyingi za kujaribu kuleta majadiliano ama kubargain. Ni jambo la kawaida. Kama kwa mfano mtu ambaye ni mcha Mungu anaweza kujadiliana na Mola wake na kusema lau ningepata kazi yangu basi ningeweza kufunga kwa muda wa miezi mitatu mfululizo. Ama lau hili jambo huyu bwana atanirudia basi nitakuwa mke mwema na kadhalika. Kujadiliana kawaida tunaita ni defense mechanism ama ni safu ya ulinzi tukifasiri dhidi ya hizi hisia za huzuni. Inakusudia hii kujadiliana ama hii bargaining inakusudia kuahirisha ile huzuni, kuchanganyikiwa au mara nyingine kule kuumia kwako. Kwa mfano, baada ya talaka, kama unaweza kutoa kauli kama ningetumia wakati mwingi pamoja naye asingeniacha. Ama baada ya kupoteza kazi, kwa mfano unaweza kutoa kauli kama ikiwa ningekuwa nimefanya kazi zaidi, basi wangeona thamani yangu. Ama kwa mfano, baada ya kuondokewa na mpendwa, pengine ungesema laiti ningempigia simu jana usiku, basi hasingekwenda ama asingejitoa uhai. Ama baada ya kutambua ugonjwa thakili, laiti ningekuwa nimeenda kwa daktari na mapema, basi huu ugonjwa ungeweza kutibika na kadhalika. Kwa hivyo katika hichi kipindi cha tatu cha bargaining, kuna wale wanaochukua muda mfupi katika stage hii na kuna wale watu ambao wanachukua muda mrefu kutoka ama kuvuka stage hii ya tatu. Stage ya nne, ewe mwanajamii, tunaita depression, ama tukifasiri tunasema unyongofu. Katika hatua hii, baada ya kupata msiba, hasara ama baada ya kupata huzuni, kuna watu ambao sasa wanaingia katika msongo wa mawazo. Kuna watu ambao wanaumia sana, na sasa huwa hisia zao huwa zinaanza kuwaathiri kiafya. Watu ambao wano katika stage hii mara nyingi huwa wanapata hisia za kulemea, wanalemewa sana na hisia, wanaanza kuhisi uzito na wanachanganyikiwa. Wakati kama huu mtu huwa hafanyi tena mambo kama alivyokuwa akifanya, pengine hata katika mambo ya kawaida kama kuoga, kuzungumza na watu, kuchangamka na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa mtu amefika katika hii stage ya nne na ameganda hapa kwa muda mrefu, basi mtu namna hii anafaa atafute usaidizi, ama ikiwa ni mpendwa wako, mtu wa karibu wako, na amepata hii hasara, huzuni ama msiba, na ameingia katika hii stage ya nne ya depression kwa muda mrefu na ameanza kuathirika, basi mtu namna hii huwa anahitaji usaidizi kutoka kwa wataalamu. Ima itakuwa ni wana saikolojia ama psychiatrist ama daktari ambao atamsaidia, pengine apewe madawa ili aweze kutoka katika hii stage ya nne, kwa sababu mtu ikiwa ameganda hapa kwa muda mrefu inaweza kuleta matatizo ya kiafya na inaweza kuleta matatizo ya kiakili. Kwa mfano, baada ya kuachwa ama talaka, waweza kutoa kwa nini kauli kama mbona mwenzangu anaendelea na mimi ameoa na mimi nimebaki hivi hivi, inaanza kukuumiza. Baada ya kupoteza kazi, pengine mtu aseme sijui sasa nitafanya nini, watoto wangu sijui watakula nini, hatafuti njia mbadala, anakaa anajisikitisha na anajionea huruma. Pengine baada ya kifo cha mpendwa waweza kutoa kauli kama kwa mfano, mimi sasa nitabaki na nani? Mzazi wangu ameondoka, yeye ndo alikuwa akinisaidia, sasa mimi nitabaki na nani? Na umebaki hapo kwa muda mrefu ukitoa kauli kama hizi, na ukikaa katika huzuni na simanzi. Pengine katika maradhi thakili, uwe unatoa kauli kwamba maisha yangu yamefika kilele. Kwa hivyo sasa unakataa kutumia madawa na unakataa kutumia kuzingatia ushauri wa madaktari. Kwa hivyo hichi kipengele cha nne ni kipengele cha hatari. Ikiwa utavuka hapa basi mambo uko mbele, kutakuwa na umakinifu, lakini kuna watu ambao wanabaki hapa kwa muda mrefu na inawaletea shida na matatizo. Kwa hivyo nategemea kuna wanaovuka hapa kwa wepesi, kuna ambao wanabaki hapa kwa muda. Halafu ya mwisho ni tunaita acceptance ama kukubali. Kukubali ile hasara ama ile huzuni ama ule msiba. Kukubali kawaida ewe mwanajamii isiyokuwa umekubali na una furaha, ila ni kwamba umekubali ule mtihani umekupitia. Haimaanishi kuwa umepita ile hasara ama huzuni. Inamaanisha kwamba umekubali na umeelewa maana ya ile hasara ama ule huzuni, ule msiba, na unaanza kupiga hatua katika maisha yako. Kama kwa mfano, Baada ya kupoteza kazi, unaanza kutafuta njia mbadala za kusonga mbele kimaisha. Ima utatafuta kazi mahali kwengine, ama utaanzisha mradi wa biashara na kadhalika. Baada ya kifo cha mpendwa, pengine unaanza kukubali kwamba umebahatika kuwa ulikuwa naye kwa muda wa miaka kadhaa na mmeishi vizuri na yuko katika kumbukumbu za maisha yako daima. Sasa utaona mara nyingine mtu amefiwa na mkewe ama amefiwa na mumewe na anakaa kwa huzuni kwa maisha yake yote. Hataki kusongea mbele, anahisi kama akiwa ataolewa baada ya kufiwa na mume ama ataoa baada ya kufiwa na mke, basi anaona anamsaliti yule mwenzake ambao ashaenda mbele za haki. Hapo ni makosa kwa mtu ambaye sasa tunasema yuko katika acceptance, anakubali, hata msahau yule mtu, bado atakuwa anamkumbuka kwa wema na kwa uzuri, ama kuna kumbukumbu zake kila leo, ingawa amepiga hatua katika maisha yake. Halafu mfano mwingine, yule ambaye amepatikana na ugonjwa thakili, hasa anaanza kutafuta matibabu na anaanza kubadili maisha yake, mfumo wa maisha yake. Kwa hivyo ewe mwanajamii, hizi hasara, huzuni na hii misiba imewekewa sisi binadamu, na hizi ni njia ambazo niliona ni muhimu kwa sisi kuzielewa, kwa sababu mara nyingine huwa watu wanakwama kwenye steji moja na inawaletea matatizo makubwa. Na pale utakapomuona mtu ambaye amepatikana na hizi changamoto za kimaisha, uelewe pale atakapokuwa kama kwa mfano ako na hasira na yule ambaye amepiga hatua za haraka za upesi, uelewe kwamba yeye alijitahidi. Unajua mara nyingine mtu aweza kuwa amepatikana na hasara ama msiba na kadhalika, halafu huelewi kwa nini yeye maisha yake yamebadilika kwa haraka, amekubali kwa haraka. Kwa hivyo ni kawaida, kuna kila mmoja anachukua hatua za kupoa kwa njia tofauti tofauti. Kwa hivyo nilionelea ewe mwanajamii kulizungumzia jambo hili kwa sababu kuna baadhi yetu huwa wanadhurika kwa muda mrefu watakapokuwa wamepatikana na hizi changamoto za kimaisha. Na kama nilivyotangulia kusema, kuna wanaokaa katika stage kwa muda mrefu na kuna wanaokaa kwa muda mfupi. Na ikiwa mtu yuko katika stage ya kwanza hajavuka kizingiti na kuingia katika stage ya pili kwa muda mrefu, basi mtu namna hii pia anahitaji usaidizi wa dharura kutoka kwa mshauri nasaha, mtu ambaye anaelewa, ili asaidiwe kuvuka hizi stage. Na kuna watu ambao wanavuka stage ya kwanza, wanaingia stage ya pili, wanaingia stage ya tatu, alafu wanarudi tena stage ya kwanza. Hilo ni jambo la kawaida. Kuna wanaovuka vizingiti cha kwanza, cha pili mpaka cha tano, alafu wanaendelea na maisha yake kwa wepesi. Kuna ambao wanaganda katika stage moja kwa muda mrefu. Kuna ambao wanatembea mpaka stage ya tatu ama ya nne, halafu wanarudia tena stage ya kwanza. Kwa hivyo mtu namna hii huwa anahitaji kuzungumziwa na washauri nasaha, watu ambao wanaelewa hizi stages za grief, loss and bereavement, ama hizi stages za hasara, kuondokewa na huzuni. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.